Ni taswira ya kusikitisha ambayo imekuwa ada ya soko maarufu la Eastleigh hapa jijini. Soko ambalo kwa muda mrefu lilijulikana kuwa kitovu cha biashara na sasa kimegeuka kuwa uwanja wa makabiliano baina ya wamiliki wa maduka na wachuuzi. Mwezi wa Februari tarehe 25, Mahakama Kuu ilitoa agizo kwa wachuuzi katika soko la Eastleigh hapa jijini kurejelea biashara zao, huku wamiliki wa maduka wakipinga vikali hatua hiyo, wakisema tayari wamekata rufaa. Hatua ya wachuuzi hawa kurejea sokoni humu inaonekana kuwaghadhabisha wamiliki wa maduka, na hii leo makabiliano baina ya pande hizi yalirejea. Mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara katika soko hilo Ibrahim Hussein amewanyooshea kidole cha lawama wanasiasa wanaosababisha mvutano, huku wakitaka serikali iwajibike. Aidha, wametaka serikali ya kaunti ya Nairobi iwafidie hasara wanayopata pindi wanapofunga maduka yao.
As you are aware, the term hawker is somebody carrying wares on his or her back, moving from place to place. But what these people are intending or they want to do is to keep a table in front of our shops. That is blocking access to the entrance of our shops.
Wali wa matangani haupigiwi vigelegele. Hii ni kauli iliyotolewa na wachuuzi wa Eastleigh wakisema kuwa japo mahakama imewaruhusu kurejelea shughuli zao, wamiliki hao wa maduka wanawanyanyasa kwa kutumia nguvu kuwafukuza, huku wakiomba serikali ya kitaifa iingilie kati ili kuleta suluhu.
Juzi Sonko, Mike Sonko mwenyewe alikuja wakiwa na MP wa huku akatuambia ati court order imetoka na imetukubalisha kama sisi hawkers wa huku tuwekelee kazi. Na sasa tuliposikia hivyo tukatii the following day tukakuja na tukaanza kujipanga vile tulikuwa tunaekelea na tukaanza kuwekelea makazi zetu.
Toka leo tunataka tuambiwe kama tunaruhusiwa, juu hiyo wakati wote tulikuwa tumeenda tumefukuzwa hapa Eastleigh. Hatukuwa na namna la kufanya, tuko na watoto, tuko na kila kitu na bado tunawalisha tu hivyo na mashida. Hiyo time yote hao watu wa Eastleigh wa maduka walikuwa wanafanya nini?
Swali ni je, kitendawili cha mvutano baina ya mahakama na wamiliki wa maduka kitategulika lini? Shughuli za biashara katika soko la Eastleigh zakatizwa. Hii ni baada ya mvutano kati ya wamiliki wa maduka na wachuuzi katika soko hilo. Wachuuzi wanaonekana wakisema kuwa wanataka serikali iingilie kati ili suluhu ipatikane. Mariam Mjahid katika soko la Eastleigh, Nairobi.